Yale masaibu nimepitia kwa chama cha Wiper, yale mateso nimepitia, leo naomba na sisi tuwaonyeshe cha mtema kuni tarehe 9 mwezi wa 8. Wao walimwaga mboga, wao walimwaga mboga na sisi tumwage nini? Walimwaga mboga tumwage nini? Sasa wacha Kalonzo aende Tseikuru, na mimi Mwenyezi Mungu akipenda, William Samoei Ruto atakuwa rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya, na Mheshimiwa Ali Menza Mbogo atakuwa waziri wa ardhi. Nataka niwaulize, baina ya Joho kama waziri wa land na Mheshimiwa Ali Menza Mbogo, ni nani mnamwamini zaidi? Ni nani mnamwamini zaidi? Ni nani mna imani atatatua matatizo ya squatter? Ni nani ambaye amekomboa mashamba ndani ya Kisauni? Kwa hivyo nyinyi mnajua mimi sijaramba shamba ya mtu. Yule jamaa akipewa, nina hakika atakuja kuturamba mashamba yetu hapa Junda. Kwa hivyo tunamwambia Joho aende wapi? Joho aende wapi? Abdulswamad aende wapi? Hatutakubali kuongozwa na project. Hilo tunamwambia, na tutaamua pale tutakwenda kuweka kura yetu ya ugavana. Urais tumewaonesha mwelekeo, na mambo ya ugavana tutawaambia wapi tutakwenda, lakini hatutakwenda mahali Abdulswamad yuko, hatutakwenda mahali Joho yuko. Ugavana mnataka twende wapi? Ugavana mnataka twende wapi? Ugavana mnataka twende wapi? Kwa hivyo nawaomba ndugu zangu, tushirikiane. Kama mnataka kumuona Mheshimiwa Ali Menza Mbogo akiwa waziri wa ardhi katika Jamhuri ya Kenya tarehe 9 mwezi wa 8, toka asubuhi na mapema, jitokezeni kwa wingi, tuweke kura ya protest, tupigie William Samoei Ruto. Wangapi wanasema Ruto oye? Ruto oye! Nione mikono ya Ruto jamani, mikono ya Ruto iko wapi? Asanteni sana. Nataka nimkaribishe Mheshimiwa Gavana Sonko na yeye aongee mawili na watu wake.
Hawanitaki mimi. Mbogo hana hatia. Mbogo hajakosea mtu. Mbogo amefanya maendeleo hapa Kisauni akiwa mbunge. Yeye wanamuonea bure sababu yangu, na mimi wananionea kwa sababu wanajua hapa Mombasa hatutakubali ujinga yao ya kunyanyasa wananchi. Hatutakubali wao wabomolee watu manyumba. Hatutakubali wao waibe pesa zenu. Kwa hivyo ule jamaa kuvuta shisha kwa miaka 10 ameandika jamii zake badala kuandika vijana wa Mombasa. Sisi, mimi nawaambia hivi, yale ndugu yangu Ali Menza ameongea ni mambo ya kweli. Nimeongea pale Kadongo, nataka niregelee hapa. Muungwana anaitwa William Samoei Ruto, ama kwa jina lingine rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Alipoona vile tunazungushwa na serikali, aliniita Nairobi, akaniambia, "Governor, wewe umeteswa na Ali Mbogo, tukae tuwapatie serikali kidogo, tuangalie vile mtaenda kukomboa wananchi ya Mombasa, kwa sababu tunaona kule mmedhulumiwa." Deputy President akatupatia waziri kwa serikali kuu, akatupatia mapia watatu kwa serikali kuu, akatupatia maambasada wanne kwa serikali kuu, akatupatia karibu kwa serikali ya Mombasa, na akatupatia kazi pia kule Nairobi. Na mimi nikamwambia Mheshimiwa Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, kuna ndugu yangu anaitwa Ali Mbogo amepigwa sababu yangu, sitaki kumsaliti. Hii mambo nitasign ama tutasign Ali Mbogo akikuwa hapa, kwa sababu mimi sijipendi, napenda nyinyi wananchi wa Mombasa, nampenda ndugu yangu Ali Mbogo. Akakuja Nairobi jana, tukakaa na Deputy President, tukakubaliana yeye atakuwa waziri wa serikali kuu. Na kama hivi, kwa sababu hapa Mombasa Kisauni constituency kuna maskwota wingi, Majaoni kuna shida ya maskwota, Unga kuna shida ya maskwota, hapa Mjambere Kisauni constituency kuna shida ya squatter.
Tukasema basi Mbogo akiwa pale, yule jamaa wa shisha ataenda vipigo kuvuta shisha yake, ataangalia Katrina vile anarusha matako, ataangalia Alikiba vile anazungusha kiuno. Tumekubaliana hiyo za uskwota. Tumeshakubaliana mimi na ndugu yangu, nafasi zote tumepewa na Mheshimiwa Ruto, tutakaa chini na nyinyi mtupatie wale watu wamesoma, tuweke kwa serikali, makatibu, mabalozi na nusu ya serikali ya Mombasa tutaweka mawaziri mnaowajua, ndio tuweze kuwapatia ajira vile tuliwaahidi. Kwa hivyo wao kutudhulumu, hiyo ni kazi ya shetani na imeshindwa, kwa sababu Mungu ameyakataa hayo. Tunakubaliana hiyo? Kwa hivyo sisi tunamrejeshea shukurani Mheshimiwa William Samoei. Mimi nawatakia kila la heri wananchi wa Mombasa, lakini nataka kusema hivi, hii safari imebaki, tumebaki na siku 9, na mtu ambaye ametuokoa sisi tuweze kuwaokoa nyinyi, tubadilishe maisha yenu hata kama tumedhulumiwa, ni mmoja. Mimi nawauliza, mtakubali tuunge mkono William Samoei Ruto? Hebu nione kwa mikono William Samoei Ruto. Kule nyuma William Samoei Ruto. Kura ya ugavana Mombasa County. Ningependa kuwaambia hivi, kupigia kura Abdul Swamad, wacha nimwite jina lake leo, Abdul Swamad, ama sina la ziada, ni kupigia kura Ali Hassan Joho versus Katrina na Alikiba. Mtakubali kupigia huyo jamaa kura? Huyo ndio shida ya Mombasa. Umaskini wetu pwani, ukosefu wetu pwani, uteja umeongezeka pwani ni kwa sababu ya Katrina kujishisha. Mimi nyenyekea na waomba tafadhali, kama mnatupenda mimi na Ali Mbogo, msipigie huyo jamaa kura. Wangapi hawatampigia Abdul Swamad kura? Mimi nataka kurejesha mkono William Samoei. Mimi nawaomba sana, kwa sababu mtu mnafiki mkubwa alitukosea. Nyinyi mnamuita baba, mimi namuita babu Raila Amolo Odinga. Huyo ndio adui yetu mkubwa. Adui wetu mwingine mkubwa ni huyu Katrina, huyu jamaa wa kuvuta shisha. Huyo ndio jamaa ametuchongea mimi na ndugu yangu hapa Ali Meza Mbogo. Mnafiki mwingine mkubwa ambaye aliongea na Chief Justice Martha Koome ni Madireri kule Nairobi, ni nyanya Martha. Hao ndio maadui wa Kisauni na Mombasa County. Mimi nauliza jamani, tafadhali turegeshe mkono kwa William Samoei Ruto. Tunakubaliana? Haya, nikisema William Samoei Ruto wapi, unasema ndani, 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 mara ya mwisho ndani kabisa, sawa sawa. Na nikisema Raila Amolo Odinga wapi, mnasema nini? Haya, mko tayari? Mko tayari wananchi wa Mombasa? Haya, Mheshimiwa William Ruto wapi? Babu Raila Amolo Odinga wapi? Na babu mimi nampenda sana, na nimesema kwa niaba ya wananchi wa Mombasa, tunapomsafirisha babu kwenda Bondo, tayari mimi na Ali Meza Mbogo tumemnunulia Probox, iko pale kwa CDF office, tayari tushamnunulia tractor, mimi tayari nimemnunulia wheelbarrow, na bado nitamfungulia na za mikate huko Kisumu. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya jamani, mimi nasema asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki nyote kwa kuweza kufanikisha shughuli yetu ya leo. Asanteni sana and God bless you all. Dula nakuona hapo, Apuchi nakuona, Salwa nakuona. Haya, asanteni sana, Mungu awabariki.
Kazi ni ngumu. Hii kazi ni ngumu. Na hii ni kazi yako.